Shoga yangu, sie tumekuja kukupa pole. Unatupa chai kwa jua lote hili la utosini.
Mbona chai?
Hey. Hey.
Wao si wameliwasha jua? Sasa nataka niwaonyeshe maana ya chai ya moto.
Hey.
Pambe tu.
Dada samani, kama unavyoona duka lina kikao cha dharura kidogo, sifanyi huduma kwa leo. Binti, ni lugha uelewi au niongeze sauti? Kibao si kinajieleza hapo, kimeandikwa closed. Eh? Wewe unaingia unataka kufanya nini kwa mfano? Mwenyekiti, unanijuaga ambavyo mimi sina mbambamba, sina shughuli ndogo wala sina ulimi mtupu. Subirini hapo nakuja. Kabla sijaendelea, Madam Chair, niambie kwenye lile fungu langu la pole nina shilingi ngapi?
500,000 hiyo mama.
Sasa yule mchawi Hafsa amedhani ameniweza kwa kishughuli chake kile cha ndoa ya mkeka. Amenijia mimi nyumbani kwangu na defender. Defender mai zangu amenijia nyumbani kwangu na defender, nimeondolewa pale mimi na mume wangu, yani kama sijui nini, kama mngekuwepo nyinyi. Sasa mimi nataka nimuonyeshe shughuli ya kikubwa. Nataka akahadisie mpaka kwenye ukoo wake nitakachomfanya. Mpo?
Tupo shoga.
Tupo mwenyekiti kama mwenyekiti.
Mwambie.
Mume wangu anadhani nimetunza pesa zote kwenye shughuli ya yule mchawi Hafsa, lakini hajui mkewe akili sungura. Mpo? Sasa basi, nataka kwanza nifanye jambo nirudishe pesa za mume wangu ili niokoe ndoa.
Shoga yangu, jana umetunza pesa nyingi sana. Hiyo haifiki hata robo. Unaokoa vipi ndoa?